Yes, mtazamaji wa Dribo Sports, naitwa Chris Beda na hapa nipo na Kachero Abbissay JR, mchambuzi masuala ya soka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kaka, kwema?
Kwema kabisa.
Bila shaka uko salama kabisa.
Niko vizuri.
Yes, bwana, tumetoka kuwashuhudia wananchi wakipata ushindi dhidi ya watani wao wa jadi katika mchezo wa Ngao ya Jamii kwenye kufungua ligi, na sasa Yanga wapo kimataifa, mchezo wa awali wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa namna ambavyo umetazama Yanga Africa mchezo uliopita na mchezo unakwenda kucheza, pengine una lipi la kuzungumza?
Kwanza nimeona Yanga kwenye mechi ya dhidi ya Rayon Sports kwenye TV. Nimeona Yanga dhidi ya Simba nikiwa uwanjani. Hizi mechi mbili hazitoshi sana kuongea kila kitu kuhusiana na Yanga kwa sababu ina benchi jipya la ufundi na wachezaji wengine wapya ambao wanahitaji kuingia kwenye timu kwa nafasi yao.
Ndio.
Kitu ambacho nimekiona, wana wachezaji ambao wana uwezo. Mwalimu mpya anasaka namna yake ya uchezaji, kuunganisha mbinu na wale wenye uwezo kuwa na timu.
Ndio.
Ndicho ambacho nimekiona. Kwa hiyo ukiniambia Dumbia nitakwambia ni pasa mzuri sana.
Ndio.
Ukiniambia Lassine Kouma nitakwambia ni hard worker player. Ukiniambia Celestin Ecua nitakwambia ni master wa kubiti watu 1v1 na kudribble. Ukiniambia Andy Boyeli ya kupata nafasi kwenye mechi na anazidi kujitafuta. Ukiniambia Aziz Andabwile nitakwambia it's a surprise package. Kwa hiyo kuna mambo mazuri ya individual zaidi kuliko muundo wa timu wa uchezaji. Mwanzoni nilifikiri mwalimu akiwaweka wachezaji wa msimu uliopita atapata mwelewano, lakini kumbe kuna kitu kilikosekana.
Ndio.
Kitu chenyewe ni ku control midfield kwa passing game. Ilikuwa shida. Azizi ni mzuri kwenye kukaba afu anakuachia mpira haraka. Wewe ambao una uwezo wa kuchezea na kutafuta nafasi kwenye timu, tunaita ku play make, ufanye hivyo. Sasa alikuwa Azizi mkabaji, sio master, sio pass master sana. Abuya na Mudathir, hao wote watatu walikuwa kwenye midfield. Wana sifa moja ya kufanana, wote wanakaba. Kuchezesha timu sio wote wanaweza. Mudathir ni mzuri akiwa hana mpira, anaenda kwenye matukio na anashambulia eneo la nyuma la walinzi ambao wamuoni. Abuya naye the same. Azizi anabaki katikati ya uwanja. Sasa kuna muda walipata ugumu na wachezaji wa Simba. Jean Charles anashuka kuwasaidia wakina Kagoma na kina Kante, walikuwa wanawafanya Yanga washindwe kuwa na utulivu wa mpira. Control mechi ilikuwa kwa Simba hususan kipindi cha kwanza kwa eneo kubwa. Na kocha wa Simba alivyojua wale wachezaji wana hasira ukabaji wa Yanga, alikuwa anapiga mipira mirefu tu kupita kwa kipa nyuma migongo ya mabeki wa Yanga ili Mukwala akimbie kwa sababu ana speed. Game plan haikuwork, Simba kupata goli, walipoteza kwa fua goli moja kwa uwezo binafsi. Kwa hiyo nilichokiona ni uwezo binafsi sana wa wachezaji wa Yanga, mbali na ile pattern au ambayo tulizoea kuiona ikicheza. Hiki sio kitu kibaya kwa sababu mechi ikiwa ngumu, hata kama una pattern, lazima mchezaji mmoja step up, kama ambavyo alifanya Pacome kwa kufunga goli, lakini kama ambavyo alifanya Max kwa kuingia kwenye eneo ambalo si rahisi kumkaba ukijua kabisa anatokea upande wa kulia mwa uwanja. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo nimeviona kuelekea mchezo wao dhidi ya Wiliete Benguela ya Angola, klabu bingwa Afrika kwa nia ya kufuzu raundi inayofuata. Wale wapinzani wa Yanga, wale timu yao ilianzishwa 2018. Walifanya uratibu wa kubadilisha jina la timu nyingine wakaingia kwenye ligi ya Angola 2019. Hii wanashiriki mara ya kwanza michezo ya hatua ya mtoano ya klabu bingwa Afrika, ni wachanga. Na kwenye ligi ya Angola imemaliza nafasi ya pili, ikiwa ndio timu imefunga zaidi kwa timu yoyote. Mabao zaidi ya 49. Lakini ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zina safu nzuri ya ulinzi kwenye timu yao, tatu za juu. Kwa hiyo wanatuambia kwa ubora wa ligi ya Angola wao wamefunga zaidi kuliko Petro Atletico, lakini wana defend vizuri. Ile ni quality ya msimu uliopita. Sasa this time wanaenda kukutana na Yanga ambayo ina uzuri sana wa umiliki wa mpira na kushambulia, kama mwalimu atakuwa anawatumia wale wachezaji na unyumbulifu, kwa sababu lile tatizo la midfield watatu kuwa wagumu wote alilitibu, alimuingiza Balakonte pamoja na Dumbia, angalau pasi zilitoka kupitia Dumbia, maana Balakonte naye ni mkabaji. Lakini baadaye niliona amemuingiza Ecua akama itengeneza ubora sana upande wa kulia, nafasi nyingi za kufuatana zikawa zinatokea kwa kasi na uwezo wa Ecua kubiti watu kwenye 1v1. Kwa hiyo wale Wiliete Benguela wananiambia wakiwa kwao wanataka kufanya kila kitu.
Wakiwa wanajua watakuwa na mtihani Dar es Salaam dhidi ya Yanga. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi. Wana striker wao wanaitwa Caporal, anacheza timu ya taifa ya Angola. Kwenye CHAN tulimuona alifunga mabao mawili dhidi ya Zambia. Ana finish mpira vizuri, amesuka hivi, labda kama atanyoa wakati ujao. Lakini pia kwenye ligi ya kwao ishafunga magoli 22. Ni striker ambaye yuko form sana na anafunga kweli kweli. Kwa hiyo huyo Yanga wanatakiwa muangalie. Lakini Skudu Makudubela amejiunga na hiyo timu. Yanga anamfahamu. Lakini pia kocha Bruno Ferri aliyewahi kuhudumu Azam yupo kule kwenye benchi anawafanyia kazi hao wale eti Benguela. Kwa hiyo ni timu ambayo iko magharibi mwa taifa la Angola na ndio timu ambayo Yanga watacheza nayo. Kwa hiyo Yanga nadhani cha kuzingatia ni kwenda kwenye mechi kuhofia kupoteza kwa goli la mapema ili sije likawaharibu. Wakabe sana kipindi cha kwanza, sio dakika 10 za mwanzo, ili kuendelea kuisoma ile timu imekujaje. Then from there wanaweza kuanza kucheza. Nadhani kwa utofauti wa mchezaji mmoja mmoja, Yanga naona bado ana nafasi hata kama wako ugenini.
Uwepo wa Skudu Makudubela, mchezaji wa zamani wa Yanga, unaweza ukaangamiza Young Africans?
Sidhani kwa sababu yeye anawajua baadhi ya wachezaji, lakini kuwajua ni jambo moja. Timu yenu kuwa na uwezo wa kucheza dhidi ya watu mnawajua ni swala lingine. Kwenye mechi kila siku wanamuona wachezaji kwenye mechi kila siku wanamuona Messi. Anavyocheza wanajua, lakini hawawezi kumkaba kwa sababu ana quality ya juu. Kwa hiyo unaweza ukawajua wachezaji wa Yanga kwa majina, ulikaa nao dressing room, ulicheza nao mechi, lakini ukaja na mpango ambao huwezi kuwazuia vile vile kwa sababu ya ubora wao. Kwa hiyo sioni kama ni deal kwamba Skudu kuwafahamu Yanga. Hata hivyo Yanga anaifahamu yeye, kuna namna imefanya mabadiliko. Kwa hiyo bado sioni kama ni mchora ramani mzuri kuelekea hiyo mechi.
Namna ambavyo Yanga walicheza mchezo wao wa mwisho, pengine ulivyowatazama, wana changamoto maeneo gani na maeneo gani ambayo walikuwa wanafanya makosa mara kwa mara ama walikuwa wanafanya makosa bila kujijua katika mchezo uliopita?
Nimeona sana wameteseka dhidi ya Simba kwenye mipira mirefu ambayo Kamara pamoja Rashan Delok ule beki wa kati walikuwa wanaipiga. Ilikuwa inawafanya Simba wa win. Lakini haitoshi, crosses kutoka kwenye corner kutoka kwa Jean Charles au free kick zile huwa zinawafanya Simba wawe hatari. Kwa mfano kuna moja ilipigwa Hamza aligonga kichwa, Diarra aliokoa moja hiyo. Mbili alipiga Shomari Kapombe ilitokana na free kick, Diarra kaokoa tena. Kuna penetration ilitokea kwa Kibu, Diarra kasave. Alafu Kibu tena akapiga kichwa mwishoni huku Diarra kasave. Hii mipira mitatu iliyochezwa hapo ni ya juu. Kwa hiyo Yanga kwenye eneo hilo wameonekana wana shida, ambao Simba ndio walikuwa na uhatari zaidi kwenye hiyo michezo. Kwa hiyo inabidi wafanye homework hapo ili wale wasije wakawaadhibu.